Hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari muda huu. Miongoni mwa habari muhimu ambazo tunazo ni pamoja na wakandarasi wa umeme waliofanya vibaya hawatatakiwa tena kuweza kupewa miradi mingine. Taarifa nyingine ni tahadhari ya Ebola yaongezwa katika viwanja vya ndege nchini Tanzania. Na taarifa kimataifa ni chama cha upinzani Uingereza cha ingia kwenye mpasuko ambapo waziri mkuu ajiuzuru. Na katika michezo ni Yanga wawasili salama Zanzibar kwa winda Azam FC. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Malyango Mugeta. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amewaagiza wakandarasi waliofanya vibaya katika miradi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya wakala wa nishati vijijini REA wasipewe kazi nyingine kwa kuwa wanakwamisha juhudi za serikali za kusambaza umeme kwa wananchi. Undani wa taarifa hii tunaungana naye Nora Damian.
Waziri Ndejembi ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wakandarasi pamoja na wadau wa utekelezaji miradi ya kusambaza umeme vijijini, ambapo amesema baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakipewa kazi lakini hadi muda wa mkataba unaisha hawamalizi, hatua inayokwamisha kufikiwa kwa malengo ya usambazaji umeme vijijini.
Ninapenda kuwapongeza wakandarasi wazawa kwa mchango wao unaoendelea katika utekelezaji wa miradi nchini. Serikali inaamini kuwa miradi ya maendeleo inapaswa pia kuchangia kukuza uwezo wa makampuni ya ndani na kuleta ajira kwa Watanzania. Kwa hivyo, ninawahimiza kuendelea kuzingatia msingi ya weledi, uadilifu na ubora wa kazi ili kujenga uaminifu na kujiongezea fursa katika miradi ya sasa na ijayo. Na hapa nimefarijika sana kuona kampuni za wazawa zilizo nyingi zimemaliza miradi kabla ya wakati wa mkataba. Hii inaonyesha kwamba wazawa tunaweza. Imenipa nguvu kubwa ya kusema hata niwaelekeze REA katika miradi inayokuja, kipaumbele wapeni hawa ambao wamemaliza miradi hii kabla ya wakati. Haiwezekani kuna eneo moja la nchi hii hii ambalo ulipewa kazi hujamaliza, muda wa mkataba umekwisha. Wewe tusamehe kwenye hili. Hawa kurugenzi mtendaji, zikitangazwa kazi watupishe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Hassan Saidi amesema kwa sasa REA ina miradi 13 inayoendelea katika maeneo mbalimbali nchini, huku kukiwa na kandarasi 150 zinazolenga kupeleka umeme katika vitongoji takriban 17,000.
Tuna miradi 13 mikubwa ambayo ndani yake ina kandarasi takribani 150 inayolenga kupeleka umeme kwenye vitongoji 17,000 na kuunga wateja takribani 900,000. REA itaendelea kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa motisha kwa wale wanaofanya vizuri, huku tukichukua hatua stahiki kwa wale wanaoshindwa kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa mikataba hiyo.
Bodi ya Nishati Vijijini inajivunia utekelezaji wa majukumu unaofanywa na Wakala wa Nishati Vijijini. Mambo mengi ambayo yanaletwa kwenye bodi na bodi inabariki yanatekelezwa vizuri. Mojawapo ni hili la ufikishaji wa umeme vijijini ambalo limetekelezwa kwa kiwango cha juu na kuiletea heshima nchi yetu.
Upatikanaji wa umeme kwa sasa umefikia asilimia 85.5 kitaifa na asilimia 78.1 katika maeneo ya vijijini.
Naam, taarifa nyingine ambayo tunayo ni kuhusu tahadhari ambayo inachukuliwa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola hapa nchini, ambapo serikali kupitia mamlaka viwanja vya ndege nchini imeendelea kuimarisha mifumo ya ukaguzi kwa wageni ambao wanaingia na kutoka, ikiwa ni moja ya hatua ya kuchukua tahadhari kubwa zaidi dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao umeripotiwa kuwa katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Undani wa taarifa hii tunaungana na mwanahabari wetu Amina Ngahewa.
Katika kuimarisha usalama kwenye uwanja wa ndege wa Arusha, pamefungwa vifaa vya kisasa vya kiteknolojia vinavyoweza kutambua abiria wenye viashiria vya changamoto za kiafya mara tu wanapoingia katika eneo la uwanja.
Mifumo hiyo inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa huku ikiruhusu uchunguzi kufanyika bila usumbufu kwa wasafiri, hatua inayolenga kuzuia kuingia kwa magonjwa ya mlipuko nchini.
Na mojawapo ya huduma ambazo zinatolewa hapa ni pamoja na huduma ya afya, ambao tuna watumishi ambao wako na taaluma na maarifa ya kuweza kuwahudumia wateja wetu, lakini pia tuna vifaa vya kisasa vya kuweza kuwahudumia wateja wetu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wateja wetu kwamba wasiwe na wasiwasi muda wowote wanapotumia kiwanja chetu na viwanja vingine vya mamlaka ya viwanja vya ndege, basi wako salama kulingana na hizi huduma ambazo zipo katika kiwanja cha ndege cha Arusha na viwanja vingine. Lakini pia natumia fursa hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kutuletea wataalamu pamoja na vifaa ambao vinatusaidia kufanya kazi na kuhakikisha wateja wetu wanakuwa salama.
Kwa upande wake, afisa afya kiwanja cha ndege cha Arusha Beata Gitagino amesema matumizi ya teknolojia hiyo yameongeza kasi ya ufanisi ya uchunguzi ukilinganisha na mifumo ya hapo awali iliyohitaji kila msafiri kusimama mbele ya kifaa kwa ukaguzi.
Zamani tulikuwa tunapima hii, serikali ikaboresha ikatuletea hii kubwa ambayo ina detect watu kwa wingi, yani inapiga picha kama una temperature yako labda kama, yani inapiga watu wengi kwa kupata kujua temperature kama ana temperature iko juu au ndio tunaanza kuwafuatilia. Tukiona temperature iko juu tunachukua hatua. Ile ndogo tuliokuwa tunatumia ndio ulikuwa moja moja, yani unaenda kupima pale na ile kuwapima watu kwa wakati moja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii sasa inapima watu kwa wingi.
Ili kufanikisha azma ya udhibiti wa magonjwa hatarishi katika mipaka ya Tanzania, mamlaka hiyo imesema imejipanga kufanya kazi na mashirika binafsi ili kualika ushiriki wa makundi mbalimbali kudhibiti hatari ya Ebola na magonjwa ya mlipuko ikiwemo shirika la PATH.
Baada ya kutangazwa kwa mlipuko huu katika nchi hizo nilizozitaja mwanzo kwamba tumeibidi kuongeza nguvu kazi katika eneo la mipakani. Sasa kuongeza nguvu kazi huku kunaendana sambamba na kujenga uwezo wa uelewa na kuweza kuadhia kwenye zile SOPs za kuweza kumchunguza kila msafiri anayeingia na kutoka ili kuhakikisha kwamba haturuhusu vimelea hivi viingie katika nchi yetu ili nchi iweze kubaki salama.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, kutoka katika taarifa ya viwanja vya ndege kujikinga zaidi kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Na sasa tunaelekea katika usafirishaji hapa nchini, ambapo kubwa zaidi ni chama cha madereva wa malori na magari ya masafa marefu Tanzania kinachojulikana kama TLDTA kimetoa hofu wananchi na kuweza kueleza wafanyabiashara na kuwataka kuweza kuendelea na shughuli zao kama kawaida kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba wanajipanga kutoa huduma na hakuna mgomo wowote ambao unaweza ukafanyika. Haya yameweza kuzungumzwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori na magari ya masafa marefu nchini Tanzania Bwana Hassan Dede, ambapo yeye amesema kwamba baadhi ya watu ambao hawaitakii mema nchi umekuwa wakidai kuwa madereva watagoma Julai mosi mwaka huu, na kusema kwamba hawatambui mgomo huo na hakuna huduma ambazo zitaweza kusitishwa. Tupate undani wa taarifa ifuatayo.
Kama unavyojua, serikali imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anafungua milango ya uwekezaji kama nchi. Leo tuna mzigo, shehena mizigo imekuwa kubwa katika bandari zetu na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tuone hii ni kama ni vita ambayo au ni wivu wa kiuchumi ambao tumeona kabisa kwamba kipindi chote cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona mizigo mingi inapitia katika bandari zetu za Dar es Salaam na Tanga na kwingineko na Mtwara. Mizigo imekuwa mingi, lakini wafanyabiashara wengi wamevutiwa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Hii yote ni kwa sababu ya utulivu na amani ya nchi iliyopo, lakini pia na umuhimu wa madereva wenyewe ambao wanasafirisha mizigo hiyo kuitoa maeneo mengine na kuipeleka maeneo mengine, lakini pia na kusafirisha wananchi kuwatoa mikoa mbalimbali na kuingiza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ni kitovu cha kibiashara, lakini sehemu pekee ambayo inavutia wananchi wengi kupitia katika Mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ndio makao makuu tuseme ya kibiashara. Kwa mimi kama mwenyekiti, kitendo hiki siungani nacho na ninahakikisha kwamba taendelea kutoa huduma, wananchi watasafiri, lakini pia na mizigo itaendelea kutolewa katika bandari zetu. Chama cha Madereva Tanzania Long Distance natoa tamko hilo kwamba sisi kama chama hatutambui huo mgomo, na niwatoe hofu wananchi na wafanyabiashara wote nchini wanaosafirisha mizigo yao, lakini pia wanaokuja kuwekeza katika nchi yetu. Swala zima la usafirishaji, usafiri upo, hakutakuwa na hiyo hali ambayo imeandaliwa huko. Sisi kama chama tumejipanga kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia kutoa huduma katika bandari zetu, kutoa mizigo, kuihamisha maeneo mbalimbali.
Naam, na sasa tunaelekea mkoani Geita ambapo taarifa ni kuhusu vijana. Baraza la Vijana la Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Geita limetoa maadhimio ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha amani, utulivu pamoja na usalama wa nchi. Undani wa taarifa hii tunaungana na mwanahabari wetu Michael Francis Bundala.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo ametangaza maazimio hayo mara baada ya kumalizika kwa kikao cha Baraza la Vijana mkoa wa Geita kilichofanyika ofisi mpya ya CCM iliyopo kata Buhalahala. Manjale amesema baraza hilo limeazimia jambo hilo pamoja na kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2025.
Tulikuwa na kikao cha Baraza la Vijana la Mkoa tuliofanyia kwenye ofisi yetu mpya ya Chama cha Mapinduzi hapa kwenye kata ya Buhalahala. Lakini pamoja na mambo mengine ambayo tulikuwa nayo kwenye ajenda za kikao cha leo cha Baraza la Vijana la Mkoa, Baraza la Vijana la Mkoa wa Geita limekuja na maazimio yafuatayo. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Geita, pamoja na mambo mengine, baraza limeazimia mambo yafuatayo. Moja, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha na kulinda amani ya nchi yetu, hasa wakati huu ambao tunashuhudia nchi yetu inaendelea. Kwa hiyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunampongeza kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulinda kwa dhati usalama na amani ya nchi yetu. Hivyo pia Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tunaendelea kuwasihi vijana wa mkoa wa Geita kuendelea kulinda amani na utulivu na kuepuka vishawishi vyovyote vya kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Mbili, tunampongeza pia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ahadi zake alizozitoa kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwemo ahadi ya kutoa mkopo wa zaidi ya bilioni 200 kwa vijana, lakini pia mikopo ya 10% aliyoendelea kuitoa aliyoendelea kuahidi kipindi cha kampeni kwa vijana wa Kitanzania kupitia halmashauri zetu zote kupitia ile 442 kwa watu ulemavu.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wameeleza kuguswa na maamuzi ya baraza hilo.
Meshack Leonard Mganga ni mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana mkoa wa Geita, lakini pia ni mheshimiwa diwani kata ya Nyasato wilaya ya Mbogwe ambayo inapatikana kwenye mkoa wa Geita. Swali lako ni swali zuri sana, na nafikiri jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kupambana kwa ajili ya vijana wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Abeli Shamakala au Jitu, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Leo tulikuwa na baraza la Umoja wa Vijana mkoa. Tumezungumzia mambo mengi na tumefanya maazimio mengi, hasa makubwa matatu ambayo yamewasilishwa na mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio msemaji wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM. Lakini kubwa, tumezungumzia swala zima la amani, upendo na mshikamano na amani ndani ya nchi yetu. Tuendelee kuilinda nchi yetu kwa wivu mkubwa.
Naitwa Frank Kuzenza, Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Chato. Kwa hiyo msingi wa maendeleo katika taifa letu la Tanzania linaanza na amani kwanza, kwa sababu tunafahamu kijana kama kundi ambalo linafanya shughuli mbalimbali.
Kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Francis Bundala kutoka mkoani Geita. Mtazamaji, kumbuka unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na miongoni mwa habari muhimu ambazo tunazo ni pamoja na teknolojia ya kidigitali ya kuwanufaisha wakulima milioni 1.3 ya nyanda za juu kusini. Naam, karibu katika Ulimwengu wa Habari na unaendelea kutazama Sky TV. Mimi ni Malyango Mugeta. Zaidi ya wakulima milioni 1.3 katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Songwe na Rukwa wanatarajiwa kuweza kunufaika zaidi na matumizi ya teknolojia ya kidigitali ambayo itawawezesha kukubaini afya ya udongo na viwango sahihi vya mbolea kupitia simu za mkononi, hatua ambayo inalenga kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao. Undani wa taarifa hii tunaungana naye Upendo Kibetile.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Siku ya Mkulima yaliyofanyika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mtaalamu wa kilimo kupitia mradi wa ustahimilivu na uendelezaji wa kilimo na afya ya udongo Fredrick Mloe amehimiza matumizi ya teknolojia ya kidigitali kama nyenzo muhimu ya kuongeza tija na kuboresha uzalishaji wa mazao.
Jumla ya wakulima tutakaowafikia kupitia mradi huu ni 1,300,000 katika maeneo hayo kwa teknolojia zetu tutakazozitengeneza. La kwanza ni majaribio katika mazao makuu ya mahindi, viazi na mpunga, na eneo la pili itasimamia uchukuaji na uchakataji wa afya ya udongo katika mikoa hiyo.
Sambamba na matumizi sahihi ya mbolea, watafiti wamehimiza wakulima kutumia mbegu bora na zilizoidhinishwa ili kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao pamoja na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tunasisitiza wakulima watumie mbegu iliyo sahihi, lakini pia tunasisitiza matumizi ya mbegu changa, kwa maana kwamba mbegu hizo zikipandwa kwa wakati zinapacha kirahisi na matumizi sahihi na mbegu sahihi. Lakini hapa tuna ushahidi kabisa kwa mkulima huyu hapa kwamba ana uhakika sasa wa kwenda mpaka gunia 46 kwa ekari moja kutoka gunia 30 za mwanzo. Na nikifanya hesabu ya haraka haraka, ina maana kwamba tija ipo kwa mkulima kama ana uwezo wa sasa wa kupata kuongeza tija au uzalishaji kwa asilimia zaidi ya 50, ina maana kwamba kipato cha mkulima huyu kinaongezeka, lakini pia kipato chake pamoja na uhakika wa chakula.
Tunasisitiza mkulima pande mbegu ikiwa na umri wa siku 14, akichelewa sana iwe ni siku 21. Lakini jambo linalofuata hapo ni uwekaji wa mbolea. Baada ya kupandikiza miche siku ya 7 aweke mbolea ya kupandia, kwa sababu siku hiyo ya 7 itakuwa ni kwamba mmea unakuwa na uwezo wa kufyonza mbolea iliyowekwa. Lakini tunasisitiza baada ya siku 14, manake siku ya 21 aweke mkuzio wa kwanza wa mbolea ya kukuzia.
Nao baadhi ya wakulima wa mpunga kutoka kijiji cha Utura, halmashauri ya wilaya ya Mbarali, wameupokea mfumo huo kwa matumaini makubwa, huku wakiishukuru serikali kwa kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Tungependa kuishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya kilimo. Tumejifunza shamba darasa ambao limetumia mbolea za TSP ikichanganywa na mbolea ya MOP pamoja na SCA limeleta utofauti mkubwa sana na shamba darasa ambao alikufuata taratibu hizo.
Kilimo walichokifanya katika shamba darasa hili hapa, naamini wazi kwamba mavuno watapata ni mazuri na ni mengi ambayo gharama yatakizi.
Baada ya kupata elimu na kufanya vizuri kufuata taratibu zote, natarajia kupata hizo gunia 23.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, tunatoka sasa mkoani Mbeya na tunaelekea moja kwa moja katika mkoa wa Songwe ambapo taarifa tulionayo ni kuhusu mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabiri Makame amewahimiza vijana hususan wanaojihusisha na shughuli za kisanaa kuweza kuchukulia kirahisi kazi hiyo kwa kuwa kwa sasa sanaa ni ajira kama ajira nyingine jinsi zilivyo, na amewasaidia watu wengi kujikwamua kiuchumi. Undani wa taarifa hii tunaungana naye John Kiango.
Mheshimiwa Makame ameyasema hayo wakati wa tukio la utoaji wa tuzo za wasanii zilizoandaliwa na Kankono Media mkoani humo, ambapo zilijumuisha wasanii wa makundi mbalimbali kutoka pande zote za mkoa huo pamoja na baadhi ya vipengele vilivyohusu jamii kama waendesha bodaboda, mamalishe pamoja na wajasiriamali.
Sanaa ni ajira. Tumeiona mifano, wapo wasanii kwenye nchi yetu ambao leo hii ni matajiri wakubwa sana kutokana na sanaa. Wako wasanii ambao wanapeperusha bendera ya taifa letu kupitia tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo sanaa ni ajira. Wewe uliojiajiri ambaye leo hii unapambana kujiajiri katika tasnia hii ya sanaa, ajira yako haina tofauti na mfanyakazi mwingine, eza aliyeajiriwa kwenye kampuni binafsi, aliyeajiriwa serikalini, hamna tofauti. Zote ni ajira, lakini zote ni kazi halali. Zamani watu walikuwa na fikra kwamba wasanii labda ni watu ambao hawana maadili, watu ambao labda ni wahuni, lakini sasa hivi jamii imeelewa kwamba sanaa sio uhuni, sanaa ni ajira. Ndio maana mnaona wako wasanii wengine pia serikali inawapatia nafasi hata ya kushika nafasi za uongozi
Aidha, amewataka wasanii na vijana kwa ujumla kuwa na nidhamu katika kazi hiyo ili waweze kufika mafanikio pamoja na malengo yao.
kule ambapo tunapaswa kufika. Manake nidhamu ni kitu cha msingi sana. Unaweza ukawa msanii mzuri sana ukaimba nyimbo nzuri, lakini usipokuwa na nidhamu na kazi yako, wala huwezi kufika kokote. Unapewa kazi ya kufanya, unakwenda kufanya performance ukiwa umelewa kweli kweli, unashindwa kufanya kazi ambayo umefanya hiyo. Lakini hali kadhalika lazima uwe na malengo. Kazi yoyote ambayo unaifanya lazima uwe na malengo, unataka kufika wapi. Nidhamu ni jambo moja, lakini malengo ni kitu kingine, kwamba katika kazi yangu hii ya sanaa mimi nataka siku moja nifike pale, nataka siku moja nifike mbali, kwa sababu ukiwa na malengo ya kufika mbali, hayo ndio yatakusaidia kila siku uamke asubuhi ukiwaza kwamba leo natakiwa nifanye nini ili kuweza kuboresha, na ndo jitihada zangu za kuweza kunisaidia kufika kule ambako mimi ninataka kufika. Maisha bila malengo ni kama chombo kilichopoteza mwelekeo, manake hujui wapi kinakoelekea.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma?
Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Wakulima wa mkoa wa Arusha wameanza kupata fursa ya karibu zaidi ya huduma ya teknolojia ya kisasa ya kilimo, hatua inatarajiwa kurahisisha uzalishaji na kuongeza tija. Hatua hiyo imekuja kufuatia kuanzishwa kwa kituo cha huduma za zana za kilimo katika eneo la Kikatiti wilayani Arumeru, kinachotoa huduma za matrekta, matengenezo pamoja na ushauri wa kitaalamu wa wakulima.
Hii ni siku nzuri sana kwa Mobic na ninaamini kuwa kwa Tanzania, kwa sababu huu utakuwa mradi muhimu sana. Ni mradi ambao unaweka wateja na wakulima kuwa kiini cha shughuli zetu. Tunaleta teknolojia bora zaidi, lakini tunaibadilisha ili iendane na soko la Tanzania. Tunatoa huduma za kwanza, matengenezo ya vifaa, mafunzo na suluhisho bora za kifedha kwa wateja wetu kuboresha uchumi wa nchi yetu.
Nao wadau wa sekta ya kilimo wanasema kuwa matumizi ya teknolojia ya kisasa yanaweza kusaidia kuongeza uzalishaji na kubadilisha changamoto za kilimo cha jadi, hususan katika maeneo yenye uzalishaji mdogo na kukuza kipato cha taifa.
Kuna jambo dogo linalomtofautisha mkulima wa Tanzania. Mkulima mdogo ndo mkulima mwenye ustahimilivu zaidi, na kwa kuwa ushirikiano wetu umejengwa kwa kujitolea, hivyo huu ni mwitikio wa kupata teknolojia nafuu na sahihi.
Na sasa tuangazie viwango vya ubadilishaji fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2617 na senti 15 na kuuzwa kwa shilingi 2643 na senti 33. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3461 na senti 45 na kuuzwa kwa shilingi 3496 na senti 0. Nayo euro ya Ulaya, mtazamaji, imenunuliwa kwa shilingi 3000 na senti 57 na kuuzwa kwa shilingi 3030 na senti 57. Tuangazie yuan ya China imenunuliwa kwa shilingi 386 na senti 58 na kuuzwa kwa shilingi 390 na senti 44. Yen ya Japan imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 22 na kuuzwa kwa shilingi 16 na senti 39. Lakini randi ya Afrika ya Kusini imenunuliwa kwa shilingi 158 na senti 81 na kuuzwa kwa shilingi 160 na senti 40. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 20 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 41. Nayo faranga ya Rwanda, mtazamaji, imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 78 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 79. Tuangazie shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 71 na kuuzwa kwa senti 72. Tutamatishe na faranga ya Burundi, mtazamaji, imenunuliwa kwa senti 87 na kuuzwa kwa senti 88. Na huu ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Langu jina ni Zinazire Mswima.
Biashara na uchumi.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya biashara na uchumi, mtazamaji wa Sky TV inatupa nafasi ya mapumziko yafuatayo, na tukirejea moja kwa moja utakuwa ni wasaa mwingine tena habari za kimataifa. Endelea kubaki na sisi.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa, tunaanza na taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza kujiuzulu kama kiongozi wa chama tawala cha Labour baada ya shinikizo kubwa la kisiasa. Starmer amesema ataendelea kuhudumu kama waziri mkuu wa mpito hadi pale kiongozi mpya wa chama hicho atakapochaguliwa katika wiki chache zijazo. Uamuzi huo umefuatia ongezeko la wito kutoka kwa wanachama wa chama cha wabunge wanaotaka mabadiliko ya uongozi ili kufufua matumaini ya serikali ambayo yamekuwa yakidorora. Katika taarifa yake, Starmer amekiri kuwa muda umefika kwa chama hicho kuanza ukurasa mpya, akisisitiza umuhimu wa uongozi mpya unaoweza kurejesha imani ya wananchi.
Every decision I've taken has been about putting the country I love first.
Kila uamuzi ninaochukua umekuwa kuhusu kuweka nchi ninayopenda mbele.
That is why I will resign as leader of the Labour Party.
Ndio maana nitachukua uamuzi wa kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Leba.
I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision.
Nimezungumza na mfalme asubuhi ya leo kumjulisha uamuzi wangu. Nitauliza kamati ya kitaifa ya utendaji wa chama cha Leba kuweka ratiba ya uteuzi, ufunguzi wa tarehe 9 Julai na kukamilika na mapumziko ya majira ya joto.
I will ask the National Executive Committee of the Labour Party to set out a timetable with nominations opening on the 9th of July and completed by the summer recess.
Iwapo kutakuwa na mashindano, hii itahakikisha kiongozi mpya yupo kabla ya bunge kurudi mwezi Septemba.
In the case of a contest, this will ensure a new leader is in place before Parliament returns in September.
Nitabaki kwenye wadhifa wa waziri mkuu hadi kinyang'anyiro kikamilike.
I will remain in post as Prime Minister until the contest is complete.
Starmer aliingia madarakani baada ya kukiongoza chama cha Labour kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa Julai 2024. Sasa macho yote yanaelekezwa katika mchakato wa uchaguzi wa kiongozi mpya wa chama ambao unatarajiwa kuamua hatima ya Labour na mwelekeo wa kisiasa wa serikali ya Uingereza katika kipindi kijacho. Kwingineko, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetahadharisha kuhusu kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa Ebola. Hii ni baada ya takribani watu 30 kufariki tangu kuanza kwa mwezi Mei katika kambi ya Kigonze huko Bunia, kitovu cha mlipuko huo. Hata hivyo, mamlaka zimeeleza kuwa idadi ya visa vilivyothibitishwa vya Ebola huko Kongo imeongezeka hadi kufikia 933, ikiwa ni pamoja na vifo 245. Akizungumza na waandishi wa habari katika jimbo la Ituri, waziri wa afya wa DRC Samuel Roga Kamba amesema wagonjwa 80 waliopona virusi vya Ebola wameruhusiwa kurejea makwao, lakini akaonya kuhusu watu ambao hadi sasa wanakataa kupimwa au kufuata ushauri wa kitabibu. Na hatimaye, mazungumzo kati ya Irani na Marekani yenye lengo la kukomesha vita vya Mashariki ya Kati yameendelea usiku wa kuamkia leo Jumatatu, licha ya kuwa hatarini kuvunjika. Siku ya pili, ujumbe wa Irani uliondoka katika ukumbi wa majadiliano baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuishambulia Irani kwa kuiunga mkono Hezbollah. Mazungumzo hayo yaligubikwa na suala la kuanzisha mifumo ya mawasiliano ili kuhakikisha kuwa mlango bahari wa Hormuz utaendelea kuwa wazi pamoja na mapigano yanayoendelea nchini Lebanon kati ya Israeli na Hezbollah. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema kumefikiwa maendeleo makubwa kuhusu Lebanon, mali za Irani zilizozuiwa pamoja na kuondolewa kwa vikwazo vya mafuta. Makamu wa rais wa Marekani J.D. Vance kwa upande wake amesema ana matumaini kuwa Washington na Teherani zinaweza kuanzisha ukurasa mpya wa uhusiano wao ikiwa viongozi wa Irani watakubali kuacha vitendo vinavyochochea ukosefu wa utulivu huko Mashariki ya Kati na kuachana na malengo ya muda mrefu ya kutengeneza silaha za nyuklia. Pius Jayunga, Sky TV.
Habari za kimataifa.
Naam, kukamilika kwa habari za kimataifa kunatoa nafasi mtazamaji wa Sky TV kuelekea viwanjani kupata habari za michezo na burudani, ambapo huko tunaungana naye Lai Saidi. Endelea kubaki na sisi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC?
ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo pamoja na burudani. Mimi ni Lai Saidi. Klabu ya Yanga imewasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo kikosi cha Yanga Juni 24 kitashuka dimbani kucheza dhidi ya Azam FC. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kuwa maandalizi ya mchezo huo yameanza, huku pia akieleza kuwa kwa sasa klabu imeelekeza nguvu zake katika mechi zilizobaki za ligi ili kuhakikisha klabu hiyo inatwaa ubingwa. Pia amewaomba mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi katika kipindi hiki muhimu ambacho ni kipindi cha mwisho wa msimu, huku Yanga mpaka sasa imebakiza michezo mitatu muhimu katika mbio za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Mchezo ambao unatajwa kuwa kizingiti kikubwa kwa mabingwa hao watetezi ni dhidi ya Azam FC, ambapo pia wamekuwa wakionyeshana ushindani mkubwa katika msimu huu kutokana pia na kuwavua Yanga ubingwa wa michuano ya CRDB Federation Cup baada ya Azam hapo jana kupata ushindi wa mabao 3-2.
Baada ya safari kutoka Mwanza, kikosi cha Young Africans kimetua hapa uwanja wa kimataifa wa Sheikh Amri Abeid Karume hapa Zanzibar, na lengo kubwa hapa ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Azam Football Club. Mchezo huu ni ligi kuu ya NBC. Kama ambavyo tumemaliza msimu wetu kwenye michuano ya CRDB Federation Cup, ndivyo ambavyo wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa tumalize pia hadithi na simulizi za mchezo wa jana dhidi ya Azam Football Club. Lililo mbele ndiyo muhimu zaidi kuliko lililopita, na lililo mbele ni kombe la ligi kuu ya NBC. Tupo kileleni na tofauti ni alama 2 na bado michezo mitatu, na inaanzia siku ya Jumatano. Nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tafadhali siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni tunahitajika kwa wingi uwanja wa New Amaan Complex. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tusimame na wachezaji wetu tumalize msimu kwa heshima kama mabingwa, na heshima tunayoitafuta hapa ni kombe la ligi kuu. Tumeshakula ng'ombe mzima, bado mkia tu, na mkia kuumaliza inatuhitaji wote kwa pamoja, tushikamane, tuungane, tuisupport timu yetu. Bado padogo mno, lakini pagumu mno vile vile. Tuje kwa wingi Jumatano, tuwasupport players wetu, tuisupport timu yetu, Na ninaamini inshallah tutapata matokeo mazuri na tutabakisha michezo miwili ya kwenda kutupeleka karibu kabisa kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu msimu.
Nayo timu ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls leo wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa fainali ya michuano ya CECAFA dhidi ya Uganda, mchezo utakaochezwa kesho saa 10:30 jioni kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa timu hiyo Esther Chaburuma amezungumzia kuelekea mchezo wa fainali hiyo, huku akisema maandalizi yapo vizuri na wamejipanga kwa ajili ya kushinda mchezo huo.
Maandalizi yetu yamekamilika, session yetu ya asubuhi tumemaliza kila kitu na hali ya wachezaji iko vizuri, wana morali ya kutosha kuelekea kwenye mchezo huo. Ni kweli Waganda ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri kuanzia kipa kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la midfield na kule kwenye kuataki kabisa. Wana timu nzuri sana, lakini kikubwa wanakwenda kucheza na timu yangu na naamini kwenye timu yangu nao ni timu nzuri na inaweza ikaleta ushindani mkubwa. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi kama walimu na benchi zima la ufundi tumekaa, tunajua jinsi gani tunakwenda kuendea mchezo huo na kuhakikisha tunaweza kupata matokeo. Naamini kikosi changu kiko bora sehemu zote, ila kikubwa ni kutekeleza yale majukumu tutakayowapa, kwa sababu mechi ya fainali inahitaji mbinu nyingi na akili nyingi. Kwa hiyo kikubwa ni sasa wachezaji wetu jinsi gani watakwenda kupokea na kukifanyia kazi kile tulichowaambia.
Nalo Baraza la Michezo la Taifa BMT limeendelea na juhudi za kutangaza kuelekea michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2027, lakini pia kupitia michezo ya shule nchini. Katika kuunga mkono jitihada hizo, afisa michezo wa BMT Bi Helen Kaaya amekabidhi jezi za mpira wa miguu kwa mkurugenzi wa michezo wa TAMISEMI Bwana Yusuf Singo kwa ajili ya timu za wanaume na wanawake kutoka mikoa 27 ya Tanzania bara na Zanzibar ambazo zinashiriki mashindano ya michezo ya shule za sekondari UMISETA. Mashindano hayo yalifunguliwa rasmi Juni 20 mwaka huu mkoani Iringa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda. Hatua hiyo ni sehemu ya mkakati wa BMT wa kutumia michezo ya shule kuhamasisha na kueneza ujumbe wa AFCON 2027 kwa vijana na jamii kwa ujumla kuelekea mashindano hayo makubwa yatakayofanyika nchini Tanzania kwa ushirikiano na Kenya pamoja na Uganda. Na tukielekea kimataifa ni kuhusiana na mafarao Misri, wao wameandika historia mpya katika michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka huu baada ya kupata ushindi wake wa kwanza katika mashindano hayo tangu ilipoanza kushiriki. Misri ambayo haikuwahi kushinda hata mechi moja katika mara nne za kushiriki Kombe la Dunia ilivunja rekodi hiyo kwa kuifunga New Zealand mabao 3-1 katika mchezo wa kundi G. Katika mchezo huo wa New Zealand walikuwa wa kwanza kupata bao na kwenda mapumziko wakiongoza bao 1-0. Hata hivyo, Misri ilirejea kwa nguvu kipindi cha pili na kufunga mabao matatu mfululizo yaliyogeuza kabisa matokeo ya mchezo huo. Nahodha wa Misri Mohamed Salah alikuwa shujaa wa mchezo huo baada ya kufunga bao la kuongoza lililowapa ari wenzake na kuweka timu yake kwenye njia ya ushindi wa kihistoria. Ushindi huo pia unaipa Misri matumaini makubwa ya kusonga mbele katika mashindano hayo, huku ukibaki kuwa kumbukumbu muhimu katika historia ya soka la taifa hilo. Taarifa nyingine pia ni kuhusiana na timu ya taifa ya Senegal inaingia katika mchezo wao wa leo dhidi ya. Na taarifa hiyo, mtazamaji, inanifikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Mariango Mugeta atakuwa hapa punde tu kwa ajili ya kukamilisha ulimwengu wa habari.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Na mara baada ya michezo na burudani, na sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo kuanzia muda huu.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya Ziwa Rukwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo hususan yale nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na kwa siku ya kesho maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na matarajio ya hali ya hewa kwa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini ni kama ifuatavyo. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Naam, kabla ya kukamilisha ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, ni kukumbushe habari muhimu ambazo tumekuwa nazo siku ya leo ni pamoja na wakandarasi wa umeme ambao wamefanya vibaya kuto kupewa tena kazi. Habari nyingine ni tahadhari ya Ebola yaongezwa katika viwanja vya ndege nchini Tanzania. Na taarifa kimataifa ni chama cha upinzani Uingereza chaingia kwenye mpasuko na waziri mkuu ajiuzuru. Huku katika michezo, Yanga wawasili salama Zanzibar kwa winda Azam FC. Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, mimi ni Malyango Mugeta. Endelea kutufuatilia katika Sky Digital.
Endelea kutazama Sky TV.